Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sasa hivi hapa ni hii story ya Nay wa Mitego na BILNAS pamoja na Nandy. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna huu mzozo ambao ulikuwa umehappen kati ya Nay wa Mitego na BILNAS, na Nandy naye pia akaja akaingilia kati. Sasa hii story tulicover vizuri tu hapa Trend TV, lakini leo tunataka tuzungumze maoni ya Mr Pimbi kuhusiana na hii situation ambayo ilikuwa imetokea kati ya hawa wasanii watatu wakubwa tu hapa Tanzania. Ni wasanii ambao wana influence kubwa tu hapa Bongo au vipi bwana? So kitu ambacho kimehappen bwana, nadhani unakumbuka kwamba mzozo ulipoanzia ni kwamba BILNAS alienda zake East Africa Television, East Africa Radio kwa ajili ya kwenda kufanya interview, na katika interview ambayo ameifanya alielezea kuhusiana na kitu ambacho kilitokea kati yake yeye na Nay wa Mitego ikasababisha ugomvi kati yao mpaka sasa hivi inasemekana kwamba hawana maelewano mazuri. Nenga alisema kwamba Nay bwana, kuna issue ambayo kipindi hicho tayari BILNAS ameshaanza kujipata nini, yuko vizuri, yuko na Nandy na vitu vingine kama hivyo, umeona bwana eh? Anaendesha gari kali na vitu vingine kibao. Sasa at that moment ni kwamba kuna huyu kijana ambaye huwaga anampigaga picha BILNAS, lakini pia huyu kijana ana ukaribu na Nay wa Mitego. Sasa huyu kijana alimdai BILNAS kwamba BILNAS alimpa lift huyu kijana baada ya kutoka location kupiga naye picha, akampa lift akaenda kumdrop somewhere, alafu BILNAS akaendelea na mizunguko yake. Yule kijana akaja akampigia simu BILNAS kumwambia kwamba amedondosha wallet yake kwenye gari yake. Yani kwamba BILNAS alisema kwamba huyu kijana alimcheki akamwambia, bwana brother, wakati umenipa lift nimeacha wallet yangu kwenye gari yako. Kwa hiyo kijana BILNAS akamwambia kwamba tukutane Kinondoni kwa sababu kuna business nafanya huku Mikocheni, tukutane Kinondoni. Kwa hiyo Nasi akafanya vitu vyake then akaenda Kinondoni. Alipofika Kinondoni bwana, akakutana na yule kijana akamwambia, bwana, kama kuna wallet uliiacha, hebu ingia kwenye gari angalia kama kuna sehemu ulidondosha, huenda labda umedondosha sehemu nyingine. Lakini kijana akasema kwamba ana uhakika kwamba 100% yeye wakati anaingia kwenye gari wallet alikuwa nayo, na alivyoshuka tu ndo akagundua kwamba wallet hana, kwa hiyo huenda ikawa ipo kwenye gari ya BILNAS. Umeona bwana. Kwa hiyo kijana akamwambia okay, nenda kacheki. Kwa hiyo kijana akaenda kutazama ile wallet kwenye gari ya BILNAS kama ipo. Alipoingia mule kwenye gari bwana, kijana akukuta ile wallet, na BILNAS akamwambia kijana kwamba bwana, mimi tokea wewe ulivyoshuka sijampandisha mtu mwingine yoyote, nilikuwa mwenyewe kwenye gari. Kwa hiyo kama haipo humo basi ni itakuwa imedondoka sehemu nyingine. Sasa baadaye wakaachana na huyu kijana. Baadaye ndo akapokea simu kutoka kwa Nay wa Mitego, akiwa Nay wa Mitego anamwambia kwamba kijana anamwambia BILNAS kwamba umrudishie huyu dogo 200,000 yake, kwa sababu kwenye wallet kulikuwa kuna 200,000 ya kodi. Umeona eh? So BILNAS alikasirishwa na hicho kitendo kwa sababu imekuwaje Nay wa Mitego amemshtumu yeye moja kwa moja kwamba amechukua wallet ya kijana. Ni kama vile amemdharau, ni kama vile disrespect, ni kitu ambacho yeye hakupendezwa nacho. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo story amekuja kuielezea BILNAS East Africa Radio wakati anafanya interview, na wakati anafanya hiyo interview, hiyo interview ilienda viral sana baada ya watu kugundua sababu ambayo ilipelekea Nay na BILNAS kugombana ilikuwa ni hiyo. Na wakati huo tayari BILNAS ni kwamba Nay alimuaccuse BILNAS kwamba ameiba wallet ya kijana ambayo ilikuwa na 200,000, wakati huo BILNAS tayari alikuwa na hela, alafu unamwambia kwamba ameiba 200,000, ni kama vile kumdhalilisha. Kwa hiyo Nenga alimmind. Umeona bwana? Sasa na inasemekana kwamba huo mzozo ulikuwa mkubwa kiasi kwamba Nay alikuwa anataka kweli BILNAS akamatwe na polisi kwa hicho kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo BILNAS alielezea hiyo situation yote, na kikubwa sasa kilichokuja kuhappen ni kwamba Nay wa Mitego akaenda kucomment katika ile page baada ya ile interview ya BILNAS kuenda viral. Nay akaenda kucomment akaandika kwamba msanii mjinga ambaye umekuwa unapenda sana trending kwa staili yoyote ile, haya sasa acha nikupe kile ambacho unachokitaka. Na yeye akaendelea kusema kwamba wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi sana za kufanya, nianze kukukandamiza wewe kwenda jela hau yani. Mgande huyo huyo Nandy hivyo hivyo, ili usije ukaendelea na udokozi. Then Nandy akaja akacomment sasa baada ya Nay kuandika hivyo na kumtaja Nandy humo katika hiyo issue ambayo ilikuwa ina happen katika yeye na BILNAS. Sasa Nandy akaja akaandika kwamba wewe choko, jina langu limeingiaje hapo, mvuta bangi wewe. Wewe una wivu wa maendeleo, umepambana umeshindwa, umebaki kuwa shabiki ameandika kwamba umepambana umeshindwa, umebaki kuwa shabiki. Ubaki tu kuwa shabiki. Wewe wa kuibiwa muibiwe nyie, na mnacho hata hicho cha kuibiwa. Kwanza endelea na chakatuchaka zako ujikomboe kimaisha. Upande huu ni mzito babu. Utasanda na kithethe wewe, kithethe wewe, alafu akamalizia few. So hicho ndo kichambo cha bibie Nandy kwa Nay wa Mitego kwa hicho ambacho Amemzungumzia mumewe na kumuingiza mpaka yeye. Kwa hiyo Nandy yeye amekuja kuingilia kwa sababu Nay amemtaja Nandy, kitu ambacho yeye Nay wa Mitego haja sorry, kitu ambacho Nandy yeye hajapendezwa nacho, kwamba katika hizo issue ambazo alikuwa anamzungumzia BILNAS au kama alienda kumjibu BILNAS, imekuwaje amemtaja Nandy? Kwa hiyo Nandy ameuliza kwamba jina lake limeingiaje pale na akampa hayo madongo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Mr Pimbi amekuja kuizungumzia hiyo issue katika ukurasa wake wa Instagram ameposti video, anaelezea hilo swala. Nataka hapa umsikilize Mr Pimbi mwenyewe.
Hapa tupo katika kipindi jamani, hapa tupo katika kipindi cha msengenyo. Kumradhi, ashakumsima tu. Naomba haya mambo tunayozungumza yaishie hapa hapa. Hii kipindi kimeanza leo, nisije ndugu yenu nikajikuta nishapigwa kerubu ya maana. Kuna huyu ndugu yetu Bariki bwana True Boy anamsema kwamba Nenga ni mwizi. Ah, mimi hivi sikubali. Nenga ana maisha sasa hivi bana. Nenga yuko vizuri, ana Nenga Tronics, Nenga sasa hivi ana pisikali kaoa. Sasa tuseme ule ukweli, yaani Nenga na heshima na haki na taadhima za kuoa, za kuwa bwana ndoa, bwana baba wa familia, ao aibe kweli, aibe awe mwizi? Au huyu msela msela huyu True Boy ndo mwizi? I make sense. I make sense. Nenga tunajadili jamani, huu ni msengenyo. Hivi True Boy mara ya mwisho kusikia nyimbo yake inafanya vizuri ni lini? Sema ule ukweli. True Boy mara ya mwisho kusikiza nyimbo ya True Boy inayofanya vizuri, ina hiti mjini ni ipi? Sasa kwa nini huyu ambaye hahiti ndo asiwe mwizi? Yaani mtu ambaye ana hiti na magoma yake mjini anasumbua awe mwizi, alafu mtu asiye hiti asiwe mwizi? Mimi nahisi mwizi anajijua yeye mwenyewe. Jamani, mje kunisaidia, huu ni msengenyo wangu mimi na nyie, msio mna enjoy tu content zangu. Mkisikia nimepata matatizo mwe mnakuja. Hiki kipindi cha msengenyo kitasumbua sana mjini, na mimi najua watu watanisumbua sana. Mwe tayari kunisaidia. Yeah, hii habari mimi sikubaliani nayo. Mna Nenga anajimudu bana. Nenga kwanza sasa hivi faranga makuta furusi, fedha zipo. Hasa kututania hapa bana. Huyo True Boy aende huko bana. Jamani, hapa tupo.
Yeah, so hayo ndiyo maoni ya Mr Pimbi kuhusiana na hii situation. Anadai kwamba hapa bwana mwizi ni Nay na sio BILNAS. Lakini akaendelea hapa katika caption akaandika kwamba bwana, yani BILNAS awe mwizi, hebu tusengenye kidogo. Mimi naona kwamba huyu True Boy ndo mwizi. Umeona bwana, kwa mujibu wa Mr Pimbi hayo ndiyo aliyoyazungumza. Je, unaungana na kile ambacho amekisema Mr Pimbi au unapingana naye? Hebu tuwekee maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini. Bwana, tujue kwamba unahisi kwamba nani hapa Mr Pimbi yuko sahihi kwa kile alichokisema au la. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.